Rais ameyasema haya wakati akifanya mkutano kwa njia ya video na wagonjwa wawili wa Corona waliopona. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi, rais pia amewataka Wakenya kutii maagizo ya Wizara ya Afya wakati Kenya inapopambana na janga hili la Corona.
And I want to apologize to all Kenyans, maybe for some excesses that were conducted or happened. But I want to assure you that if we work together, if we all understand that this problem needs all of us and we all pull in the same direction, we will overcome.
Hata hivyo, rais amemshukuru mgonjwa wa kwanza wa Corona nchini Kenya, Brenda Kerubo, kwa kuzingatia maagizo ya serikali pindi tu alipojihisi kuwa na dalili za virusi vya Corona na kuenda hospitalini, akimtaja kama shujaa aliyeonyesha uzalendo.
But why are you a special woman and especially a special young Kenyan? You are special because immediately upon your arrival, immediately upon you feeling that you were not well and realizing what was going on in the world, without being coerced, without being forced, without being pushed by your parents, you took it upon yourself, realizing that you potentially had the risk of harming other Kenyans, to take yourself to Kenyatta Hospital and to tell them that you were not well.
Brenda Kerubo ndiye mgonjwa aliyetangazwa wa kwanza kuwa na virusi vya Corona nchini Kenya tarehe 13 Machi na amekuwa katika hospitali ya Kenyatta kwa siku 23 pamoja na mgonjwa mwingine aliyemwambukiza Brian na kupimwa mara mbili kuthibitishwa kuwa wamepona kutokana na virusi hivyo. Rais Kenyatta pia ameonya kuwa huenda serikali ya Kenya ikachukua hatua zaidi kujaribu kuzuia maambukizi ya virusi hivyo hapa nchini, lakini hakuzungumzia suala la kutoa marufuku ya kutotoka nje ambalo limezungumziwa na viongozi tofauti akiwemo gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho.
Undoubtedly, we as a government are preparing for the worst, but together with 47 million Kenyans are hoping and praying that we do not need to take further measures. Once again, I just want to appeal to you, my brothers and sisters. This is not a problem that knows tribe, that knows age, that knows race.
Yanajiri haya huku waziri wa afya nchini Kenya Mutahi Kagwe akitangaza kuongezeka kwa wagonjwa 20 wa Corona hii leo na kufikisha idadi ya wagonjwa 81 nchini. Nikiripoti kutoka jijini Nairobi nchini Kenya, Dennis Tisaka, EATV saa 1.